Ongea kwenyewe hujui hapa.
Bwana huyu anaitwa Moyo. Ukisikia zile nyimbo, kuna nyimbo moja ya dini inaitwa "He Moyo, He Moyo, He Moyo." Huko sielewi, huko mbele sijui. Lakini huyu ndo Moyo ambaye ni shabiki mwingine wa klabu ya Simba. Nitegemea namkuta kanenepa hapa, lakini bado naona furaha haijamnogea vizuri. Jana Simba anapata matokeo obvious. Mashabiki wengi wa Simba kufurahishwa na boli ilivyopigwa dakika 90. Penalti hazina mwenyewe, wanasema wataalamu. Simba kiufundi kwenye dakika 90 inaonekana ilikuwa sawa sawa. Moyo, ili wewe unalisemeaje?
Kwanza wewe umewasemea mashabiki wa Simba.
Nimewasemea eh?
Wewe kwanza umewasemea mashabiki wa Simba. Wao hawajasema. Kuna kuwasemea na kusema. Wewe umewasemea mashabiki wa Simba.
Ah, nimewasemea.
Ndio.
Bwana, nimewasemea mashabiki wa Simba, si ndio?
Ndio. Yeah.
Wewe ulivyotazama mpira dakika 90 kiufundi Simba ilionekana muda mwingi kwa nje ya ball position zaidi ya klabu ya Yanga. Kipindi cha kwanza Simba 41, Yanga 59. Si ndio?
Naam.
Kwa tafiti yako ulivyotazama Simba ilikuwa inashindwa nini kuwa juu ya Yanga kwenye ball position, kwenye ufundi na mambo mengine kama hayo?
Kuposesi maana yake kukaa na mpira muda mrefu. Unaweza kuchukua mpira unakaa kwenye 50 yako. Yanga alikuwa na mpira anakaa kwenye 50 yao. Hawaendi kuwashambulia Simba. Maana yake wewe ukishakaa na mpira, maana yake ndio tunasema ball position. Kuzuia tu, unaweza kukaa kwenye 50 yako. Kwani Yanga alikuwa anaenda kuwashambulia Simba au alikuwa anakaa kwenye 50 yao? Ukikaa na mpira maana yake mshambulie na mpinzani. Position maana yake ni kitu cha kawaida. Hata Simba wangechukua wanakaa kwenye 50 yao. Nini kinachowasaidia? Haikusaidii. Kwa hiyo kuposesi maana yake wewe kukaa nao tu, hata ukicheza na Diarra, ukicheza sijui na Lomalisa nani, maana yake pale unaposesi si unao wewe. Kuposesi maana yake hawaangalii upo kwenye 50 ya adui, upo kwenye 50 yako. Lakini wao walikuwa wanaposesi kwenye 50 yao. Kwa maana hiyo position kuna muda haina maana. Position wewe inakusaidia nini? Unafungwa alafu position inakusaidia nini?
Haikusaidii kitu mpaka hapo.
Haikusaidii, haikusaidii. Position inakusaidia nini? Yaani wewe umefungwa alafu unasema mimi nimepossess. Haya basi umepossess, umechukua ubingwa. Wewe kuchukua ubingwa umepossess, maana yake imekusaidia nini position?
Hapo haijakusaidia kitu.
Position maana yake hivyo vitu tu vimewekwa, kuna kona, kuna kadi, kuna nini. Kupossess maana yake hata sisi hapa tunatengeneza timu, tunakaa na mpira. Maana yake pale ndio kupossess. Kupossess, wamepossess Yanga, imewasaidia nini? Si wamekufa wale?
Dakika 90 0-0 kwenye tuta mnakwenda mnafanya mliofanya kwa Singida Big Stars. Ikazaliwa jambo jipya sana kwamba bwana Ally Salum anadaka sana nje ya mstari. Kwamba kama kanuni zingeangaliwa vizuri inawezekana penalti zote tatu ambazo Yanga amekosa zingerejelewa tena kupigwa mara ya pili. Ubora wa Ally Salum kwenye matuta kuanzia na Singida Big Stars mpaka jana, kwako wewe una tathmini gani kwa golikipa kama yule?
Watu kama nyinyi mimi huwa napenda sana kuwasaidia. Watu kama nyinyi huwa mimi napenda kuwasaidia, na Wayanga wakiwepo.
Nisaidie. Nisaidie Moyo.
Nyinyi waandishi na Wayanga wakiwepo.
Sasa wapo hapo.
Walisema hivi, wale Skalia ana mbambambambamba. Watu wa Yanga wanatuambia sisi. Tukawaambia kwa nini? Kwa nini ngao ya jamii kaiweka kwa mfumo wa robo finali? Tukawaambia hivi, kitu chochote unachokiona wewe kabla mimi sijazaliwa, yule alikuwepo. Kabla mimi sijazaliwa, chochote unachokiona kinachoanza ndani ya nchi hii kinachohusu mpira wa kwanza Simba. Chochote kile. Kama kuna Yanga kitu kaanza kabla yetu, mimi naweka 10,000 hapa. Chochote kile unachokiona wewe. Tukawaambia hivi, shika hapo kwanza, shika hapo.
Wameanza jezi imezinduliwa kwenye nchi tatu na mara sio tatu.
Shika wewe, shika hapo. Tukawaambia hivi, chochote kinazoanza hapa, sisi ndio tunakuwa wa kwanza. Maana yake sisi tumemtoa Singida, yeye kamtoa Azam. Ngao ya jamii sitakiwa acheze Simba na Yanga. Nani kafa?
Kafa Yanga wamecheza.
Hawajacheza Simba na Yanga. Kwa maana hiyo si wakubwa blaza. Kwa hiyo wao wanakuwa tu wanambambamba sana. Sisi tunafanya tunachokifanya sisi.
Okay.
19 1917. Unanielewa vizuri?
Bana sio mchezo.
Nyuma nyuma huko sisi wengine hatujazaliwa. Sisi Yanga tunawakumbusha tu chochote kinachoanza tunafanya sisi. Ngao kabla haina mdhamini sisi ndio wa kwanza kuchukua. Ngao ina mdhamini sisi wa kwanza kuchukua. Ligi inaanza sisi wa kwanza kuchukua. Mapinduzi sisi wa kwanza kuchukua. Mtani Jembe sisi wa kwanza kuchukua. Tumeanza kwenye nane bora sisi wa kwanza kuchukua. Super Cup imeanzishwa sisi ndio wa kwanza kucheza. Sasa utaniambia nini blaza wewe?
Na Super League mnakwenda kwa kwanza nyinyi.
Ndio sisi. Kwani wewe huoni timu nani Afrika Simba si yupo?
Na robo finali ni nyinyi pia.
Yanga yupo? Sio sisi robo, sisi nusu.
Hayumo.
1974 Simba ndo klabu ya kwanza kucheza klabu bingwa. Nusu fainali ya klabu bingwa. Fainali tumeenda kucheza 93 ya kombe la shirikisho. Simba si uwezo kutuambia kitu, tufananishi na hawa. Hawa wakikaa tu wao ni mipasho. Sisi ndio Simba. Sisi ndio Simba. Robo fainali ya kwanza ndio sisi tumekuwa mabingwa.
Lakini wao ndo mabingwa mara nyingi zaidi, mara 29 wa ligi muda mrefu zaidi.
Mabingwa? Nimekwambia hivi, kinachoanzishwa chochote ndani ya nchi hii, Simba ndo anakuwa wa kwanza.
Sasa nao si ndio wameanzisha klabu iliyochukua ubingwa mara nyingi zaidi, si ndio wao wa kwanza?
Wamechukua ubingwa mara nyingi zaidi.
Mara 29.
Ligi yetu sisi imeanza 1965. Simba ndo wa kwanza mara mbili mfululizo.
Wewe unanielewa?
Nakusikia.
Hizi ndio kila kitu. Hata leo tuseme vijamani, Simba na Yanga wanaenda kucheza Twiga. Kuna kombe la kuku, sisi tutakuwa kwanza kulichukua.
Bwana huyu ndo moyo bwana, na hapa anapasua moyo wake kwamba klabu ya Simba kila kitu imekuwa ni wa kwanza kwenye kuanzilisha. Nyinyi ndio wa kwanza kuvaa jezi eh?
Kila kitu mpaka kupanda ndege. Acha na jezi sijui nini tutanunua hata Kariakoo, mpaka kupanda ndege ndio klabu ya kwanza. Ndio maana nimekwambia kitu chochote unachokiona kinachohusu mpira wa Tanzania, kila kitu wa kwanza ni Simba, alafu wengine ndio wanafuata.
Na nyinyi wa kwanza pia kuitwa Ikulu, si ndio?
Kila kitu. Na sisi ndio wa kwanza kupeleka ngao ya jamii bungeni. Sisi hapa ndio wa kwanza kupeleka ngao ya jamii bungeni.
Ikulu. Ikulu nazungumza hapa.
Unanielewa?
Ikulu.
Ikulu umepeleka nini?
Yaani nyinyi ni timu ya kwanza kupeleka medali Ikulu.
Ikulu umepeleka nini? Ikulu unapeleka kombe, unapeleka medali. Medali mimi nikienda pale Buguruni naenda kuokota. Peleka kombe Ikulu kaka. Ikulu unapeleka medali?
Moto utanipiga.
Ikulu unapeleka medali, unapeleka kombe.
Timu ya kwanza kupanda ndege ya rais ile.
Wewe mimi nakuuliza, Ikulu unapeleka medali, unapeleka kombe. Tunafanya mashindano haya, apatikane bingwa, maana yake yeye ndio bingwa. Yanga alitakiwa achukue kombe apeleke kwa Mama Samia. Wewe unaenda kuokota medali.
Wamepambana sana, kwa finali sio mchezo.
Wamepambana na kipi? Simba kashacheza 93. Kwani hajapambana?
Nyinyi si mmefia nyumbani hapa.
Hajapambana? Simba hajapambana. Sisi hatupeleki medali pale.
Mnapeleka nini?
Sisi kwanza kuwafuatilia watu wa Simba. Simba ni watu wa mpira sana. Unanielewa vizuri? Simba sisi ni watu wa mpira. Halafu sisi nakwambia tena, si hatupeleki medali. Sisi tunapeleka kombe. Sisi watu wa Simba ndio tunakuwa wa kwanza.
Kwa kwanza pia hilo.
Ndio maana nimekwambia brother, kila kitu Simba wa kwanza. Kila kitu unachokijua wewe ndio Simba wa kwanza. Sisi hatupeleki medali. Maana yake kwenye mashindano tunagombea ubingwa. Chukua kombe mpelekee rais. Chukua kombe mpelekee rais.
Kwa hiyo Yanga alikosea kupeleka medali.
Nani?
Yanga alikosea.
Ndio maana nimekwambia watu wa Yanga wengi.
Wanaongea.
Wengi watu wa Yanga. Sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Sisi hatufanyi vitu ile. Mimi si nimekwambia. Ukisema sasa hivi unasimama timu 10 Afrika, Simba yupo. Timu 10 Afrika Simba yupo. Sina kuja kesho kutwa Super Cup. Simba yupo.
Na ndio mechi ya ufunguzi inafanyika Dar es Salaam.
Na ndio sisi wa kwanza, na ufunguzi unafanyika Dar es Salaam.
Simba nyinyi.
Kwa hiyo kila kitu unachogusa ni Simba. Ukiniambia huyu kachukua mara nyingi, huyu sio, nimekwambia hivi, chochote unachokijua wewe. Tumecheza ngao ya jamii kwa mfumo wa robo finali. Simba klabu ya kwanza kuchukua. Kwa maana tunachukua sisi na wengine wanafuata.
Bwana Moyo anazidi kutupa vitu vingi sana, nataka tuende kwenye point ya msingi.
Naam.
Kwa ulivyozitazama timu zetu zote nne hizi pamoja na timu yako ya Simba ambazo zilikuwa zina nafasi ya kuwepo Tanga na kwenye ngao ya jamii, zimeonyesha ubora ambao tunaamini utatupeleka kwenye mashindano ya Afrika na kufanya vizuri. Ukiacha tu Simba yako, umeiona Yanga, umeona Azam, umeona Singida, zina ubora kukidhi au ni Simba yako peke yako?
Timu nne ambazo zimeenda kucheza ngao Tanga ndio ambazo zinaenda kutuwakilisha sisi. Wawili wanacheza shirikisho, wawili wanacheza klabu bingwa. Wawili wanacheza shirikisho, wawili wanacheza klabu bingwa. Ukiangalia kuna baadhi ya timu mwalimu ameondoka, wachezaji wamebaki, kuna wachezaji wa maingizo hapo. Kuna baadhi ya timu mwalimu yupo lakini kuna maingizo ya wachezaji. Mfano Yanga, Nabi kaondoka, kuna baadhi ya wachezaji wameondoka. Amekuja mwalimu mpya, kuna maingizo mapya yamekuja. Unanielewa? Kwa maana hiyo shape yetu sisi itaenda kutuonyesha kila mtu labda atacheza mechi 5 mpaka 6. Utajua kabisa sisi tunaenda kushindana au tunaenda kutembea. Maana yake watu wanaofanya usajili tofauti na sisi sajili zetu. Sisi sajili zetu zinachukua muda sana kwenda kuingia kwenye mfumo, kwa sababu wale wachezaji tunawachukua sisi tofauti na wenzetu. Leo naweza nikakwambia kitu kidogo. Leo Kibu Denis anacheza. Lakini leo ukiangalia Klamu acheze. Ukiangalia Onana acheze. Kucheza maana yake ni kuanza. Kucheza sio kuanzia kwenye mbao. Unanielewa vizuri? Kwa maana hiyo sisi wachezaji ambao tunawachukua wanakuja kugeni baadaye, tofauti na wenzetu. Leo angalia Azam. Mwalimu ameondoka, amekuja Dabo, mwalimu mpya maana yake, na ana wachezaji wapi? Lakini angalia Azam wanavyocheza. Wanacheza kawaida sana, tofauti na matajio yetu. Lakini leo ukiwafuata watu wa mpira, ukiwauliza kati ya timu hizi nne nani kasajili vizuri, watu watakwambia Azam. Lakini je, wamesajili, wanacheza? Ndio maana unawaambia watu hivi, kusajili kitu kingine na kucheza kitu kingine. Timu zetu zote nne na uhakika kwa 40%, 60 na acha. Tulivyoziona hivi makundi wanafika.
Wote wanne hao.
Wote wanne makundi wanafika.
Bwana, hii nachukua naipigia, naenda kubandika paka kwenye ukuta wangu sebleni kwamba timu zetu zote nne zina uwezo wa kufika makundi kwa tathmini alivyoitazama mshabiki wa klabu ya Simba Moyo. Miquissone inaonekana kama bado yuko sawa sawa. Chama jana mechi ilikuwa kama imempalia. Watu wakajiuliza kwa nini Boko ameanza. Lakini kwa kutazama maingizo mapya kwenye timu yako, wengi wanaonekana Chemaloni wanamsaluti sana. Umeelewa? Kwa ulivyotazama timu lako ulivyolitazama na usajili mpya na nafasi kama jana kumuona Boko uwanjani, Chama mechi kama imemshinda, Miquissone inaonekana bado hajawa sawa sawa. Nini lako la kusema?
Labda nianze kwa Chama.
Shukrani.
Chama naamini toka aje Tanzania hakuna dabi yoyote aliyowahi kuperform.
Kuna siku moja mnampiga mtu 4.
Chama toka haje Tanzania hakuna dabi yoyote unajua wewe aliyowahi kuperform.
4-1 ile.
Usining'ang'anize unavyotaka wewe.
Si by performance hapo tunazungumza.
Nimekwambia hivi, Chama toka afike Tanzania hakuna dabi yoyote unajua wewe. Chama yule tunaomjua sisi, ukiondoa shirikisho, ukiondoa klabu bingwa, ukiondoa na ligi baadhi ya mechi, Chama mechi ambayo alicheza ni moja tu kwa kiwango ambacho sisi tunasema huyu ndio Chama. Tunawafunga Yanga bao hizo, Grayson anafunga, Mzamiru Yassin anafunga, unanielewa vizuri? Alafu Flaga naye anafunga. Kwa maana sisi tunafunga bao ngapi? Bao 4. Chama pale mimi ndio nilimuona Chama kacheza. Lakini kwenye dabi mara nyingi Chama huwa zinampalia. Tucheze mkoani, tucheze taifa.
Hivi ni kwa nini?
Kwa maana hiyo swala la Chama hakuna mwana Simba asiyejua. Lakini Chama yeye pale, Chama anapokaa uwanjani, maana yake unaweza lolote likatokea.
Zinamshindaga nini?
Asipokupa faulo atafunga, asipofunga ataassist. Kwa maana hiyo yeye Chama uwepo wake tu uwanjani, wapinzani kuna wanakuwa ile wanahanya anapokuwa tu uwanjani. Lakini Chama hajawahi
Kwa bora.
kuwa bora. Ukiniambia Luis Miquissone, mpira sio kama baiskeli. Leo mimi hata nivunjike nikipona tu, ukinipa baiskeli mimi nanyonga hapa na Buguruni naenda na narudi. Mpira maana yake unataka cha kwanza kabisa uwe unacheza mara kwa mara. Miquissone ana miezi kama 10 hivi. Miezi 10 maana yake tunasema mwaka. Ye hajagusa mpira wa ushindani. Mpira wa ushindani ni mpira wa mechi, maana yake Ahly anacheza na Zamalek, Ahly anacheza na Simba, Ahly anacheza na Wydad, na kwenye ligi yao kwa ujumla hajagusa. Maana yake kwanza anakosa utimamu, pili hayuko fiti, tatu lazima atakuwa mnene. Baadaye sasa anaporudi yeye atarudi taratibu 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 taratibu, baadaye ndio atarudi kwenye njia. Alichofanya Robertinho, naona washabiki wa Simba wengi na wapenda mpira kwa ujumla, Kibu toka msimu ulioisha, Kibu yuko fiti sana. Miquissone kaja, lakini kwa hiyo wao wanacholalamika, kwa nini kaanza Kibu, kaanza Miquissone, Kibu yuko nje? Kwa nini kaanza Boko, Baleke au Fili yuko nje? Mwalimu ndo anashinda na watoto, yaani wale kama mzazi unavyoshinda na watoto wako. Kwa maana hiyo mwalimu muda wote anakuwa nao wale, muda wote anakuwa nao. Leo tunafanya mazoezi ya mwisho, kesho tunaenda kwenye mechi. Leo tunafanya, kesho tunaenda kwenye mechi. Leo mwalimu Boko kampa anachokitaka. Leo Miquissone kampa mwalimu anachokitaka, lakini wewe ambaye upo kwenye kikosi cha kwanza hujampa mwalimu. Kwa hiyo kuna vitu viwili, mwalimu anakufikiria anaumwa, kuna shida gani? Kwa maana hiyo ndio maana akaanza na Miquissone, kaanza na Boko. Lakini leo watu wa Simba walikuwa wanataka wamuone Baleke au Fili juu. Kwa maana hiyo kwenye uwanja wa mazoezi tunaelekea mechi ya Yanga na Simba. Nani alimpa mwalimu kile anachokitaka? Unajua mwalimu kila mechi inahitajio. Mechi hii mimi nitacheza na fulani na fulani na fulani na nitaenda kwa mfumo huu. Mechi hii nitacheza na fulani na fulani na fulani, nitaenda kwa mfumo huu. Yeye kwenye selection yake kaona mechi hii mimi naenda na hawa na nitacheza kwa mfumo huu. Unanielewa vizuri mpaka hapo?
Na kuelewa uzuri.
Naenda na hawa na nitacheza kwa mfumo huu. Kwa maana hiyo mwalimu wetu hapa sisi, kwa sisi watu wa mpira, kwa sisi watu wa Simba, mwalimu wetu hajafeli. Leo mimi nikikwambia unaweza ukaona kama naleta vichekesho. Leo ukimpa Simba Guardiola apange. Pep Guardiola leo umpe Simba apange ile.
Kwamba hakuna wachezaji anaowahitaji ama nini?
Nimekwambia hivi, leo ukimpa Guardiola Simba apangi. Ukichukua Kiafrika Afrika, Kiafrika Afrika, Simba ndio wenzake wale wa kwenye Super Cup.
Kiafrika Afrika.
Kiafrika Afrika Simba ndio wenzake Hali, Wydad, Mamelodi, Benguzi, Oloya, Laja, wale ndio wenzake Simba.
Mamelodi, Raja Casablanca,
Ukichukua Kiafrika Afrika, leo mwalimu anatafuta pale partnership. Kanuti acheze na nani? Inonga acheze na nani? Fili acheze na nani? Kibu Denis acheze na nani? Miquissone acheze na nani? Kwa maana hiyo nimekwambia hivi, leo mpe Guardiola ile timu apange. Timu ile nzito blaza. Kwa maana hiyo kocha pale alipo kwanza anatafuta. Yeye aliwaambia viongozi hivi, mimi nimefeli, sijachukua kikombe chochote kile. Mimi nataka kila mtu awe na mbadala. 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 Leo ameenda kumsajilia wachezaji 10 top player 10. Kwa hiyo kila mtu na wake pale. Kennedy Juma mwenzake Che Malone Fondoh.
Fondo.
Che Malone Fondoh. Ukimtoa Victor Costa kipindi hicho kuna baadhi ya wengine hapa hawajafuatilia, hata ule uwanja haujatengenezwa na hatujui kama utatengenezwa Mkapa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Victor Costa na Mpoka nyumba. Alikuwa anapiga dalizi mpaka ndani ya sita. Alikuwa anapiga chenga mpaka ndani ya sita.
Usiseme hivyo.
Ukimtoa yule kwenye kizazi changu mimi, leo naenda kumwona Che Malone Fondoh, ana miaka 23 tu. Kama Simba itacheza itafika robo, itafika nusu, maana yake yule sisi hatupo naye.
Mnachukua hela.
Sio amefariki.
Mnauza yule.
Sio tunauza, wanataka wao, sisi tunataka kuuza.
Wenye hela.
Wenye hela maana yake watachukua.
Kilazima yani.
Na kazi, na kazi, na Kennedy, na Che Malone, na Inonga Baka, Varane na Nasoro Kapama. Masenta beki hawa. Masenta beki hawa watano.
Watano.
Kwa maana hiyo pambania namba uchukue namba. Unanielewa blaza vizuri?
Golini.
Na Shaba,
Mbavu kushoto.
na Shomi,
Kulia.
na Mwinuke. Unanielewa vizuri? Manake kama umestaki na Mwinuke.
Kwa hiyo Mwinuke anakula fullback.
Mwinuke manake ana uwezo wa kucheza huku. Ukiniambia mimi kucheza huku manake naanza nyuma. Kokote pale anacheza na mbele kokote pale anacheza.
Kwa upande wa Shabalala nani ambaye anamsaidia?
Na Israeli
Ndo anamsaidia Shabalala.
na Duchu. Hizo ndio mbavu zangu mimi za pembeni.
Mbona kama mguu wa kushoto uko peke yake Shabalala tu?
Mguu wa kushoto hakuna. Israeli Mwenda anacheza kote kote na kashafanya hivyo.
Kwa ubora wa Shabalala.
Kwa ubora wa Shabalala.
Au anacheza kwa nafasi sababu inabidi acheze.
Mwalimu anakuwa na 11.
Super League mnaenda hivyo eh?
Kwani kacheza mechi ngapi Israeli Mwenda?
Kwa fullback ya kushoto.
Kwenye klabu bingwa kacheza mechi ngapi? Wewe labda nikuulize au nikukumbushe.
Kwenye fullback ya kushoto, si ndio?
Kwa nini asicheze? Yeye anacheza kokote, anacheza kushoto, anacheza kulia.
Kuna kucheza na kucheza kwa ubora pia.
Na kacheza kwa ubora na timu imepata matokeo. Na kaassist vile vile.
Na kufunga pia kafunga.
Kupata matokeo, kucheza, kitu mambo ni mengi. Kwenye nafasi ambayo ya kushoto mwenye nafasi yake asilia kabisa ni Shaba Ranks, Shabalala. Si ndio? Huku kulia mwenye nafasi yake kabisa Shomari Kapombe.
Labda nikusaidie kitu.
Nisaidie.
Umemuona Shabalala nafasi yake kabisa ya kushoto kwa sababu anatumia mguu wa kushoto. Umemuona, ngoja basi kwanza.
Sio kutumia tu mguu wa kushoto, pia ufanisi wa mguu wa kushoto.
Ngoja basi. Umemuona Kapombe anacheza kule, wewe ushamzoea Kapombe. Kuna siku tutapigiana tu simu.
Ndio.
Nakwambia bwana leo Kapombe hajaanza, Shaba hajaanza. Mwangalie Israeli, mwangalie Duchu.
Kwa aina ya mechi gani?
Unanielewa? Yoyote ile unajua wewe. Nimekwambia hivi, huyu kacheza na assist, katoa na kafunga klabu bingwa barani Afrika. Israeli Patrick Mwenda.
Sawa, tupo tutakutana, tutafika wakati huo utapigiana simu.
Tutapigiana simu.
Sababu nazungumza hapa mambo yenye utofauti. Ukibaki kwenye mashindano ya daraja kubwa alafu unajikuta unamkosa mtu ambaye ndio ana ubora lile eneo. Mtu wa kucheza lile eneo atapatikana. Timu inacheza 33 babu. Hata unaweza kumchukua Baleke leo finya kule akafinya. Sicheze tu position.
Sawa sawa.
Tunazungumza mimi sijui. Ukitizama maeneo mengi Simba wameyakava kwenye ubora wa halisia sana.
Sana.
Lakini kuje kule Shabalala unajiuliza ndo tayari imetokea hitilafu Shabalala labda hivi na vile. Ukiacha mguu wa kushoto lakini kwenye quality ya Shabalala.
Mechi za Simba upendi kuangalia blaza. Huwa unaangalia mechi za Simba.
Haya sawa.
Alafu umfuatilie Israeli Mwenda.
Ina maana Mwenda mimi simfahamu.
Nimekuambia hivi, mechi za Simba huwa huangalii, labda unakuwa kwenye majukumu ya kikazi.
Majukumu ya kazi ndo hayo mambo ya mpira.
Ndio haya. Kwa maana hiyo unaweza usiwepo.
Hofu yangu, wasiwasi wangu mimi kama mwandishi tu hapa, sio kwa mashabiki wa nani. Yaani nafikiria chuma imefika kwenye hatua fulani, labda nusu finali na kuelekea kwa mnapotaka kuchukua kombe la Afrika. Labda bahati mbaya ana kadi mbili Shabalala utatu, hawezi kuwepo kwenye mchezo husika. Alafu kwa ile intensity ya game mnayokwenda, unaamini kwa ubora.
Naam.
Maana issue Mwenda atachezeshwa kwa sababu ni beki. Sijui umeelewa? Kwa sababu ni beki atachezeshwa.
Nakuelewa.
Lakini nazungumza daraja la kutoka Shabalala mpaka huyu anayekuja kucheza kwenye ubora wa Shabalala. Anacheza kwenye ubora wa Mwenda. Sijui umeelewa? Inawezekana kwa watu wakageuza kwa mkoa mafuriko huko. Si ndio? Nishakumbuka kuna mechi moja AS Vita na Simba. Ile Simba anashinda goli 1-0. Chris Kope Mugalu anapiga tuta. Miquissone anamgushia mtu mkononi. Miquissone na Shabalala kwa Jumaa Shabani Sodaya Bemba walikuwa wote wanageuka kwa kifurushi kimoja kwa sababu ya intensity ile game. Lakini angeweza kupanga mtu yoyote kwa Shabalala, lakini kwa pale kwa kocha hawezi kufanya kubadilisha usemi mtu wa Shabalala aje mtu tu kwa sababu anaweza kucheza.
Mimi nakupa
Kwangu wasiwasi wangu mimi nilifikiri ile no Simba angeweza kupata pia aina ya mtu angalau kwa kuanzia mguu, lakini pia kwenye daraja la Shabalala.
mchezaji anapocheza, ndio maana nilikwambia mchezaji anapocheza kila siku anaongeza ubora. Leo akiumia Shabalala, anapoangia Mwenda wanasema huyu hawezi kucheza kwa kiwango kile. Si unamuona kila siku Shabalala? Yule apewe nafasi atacheza. Na kupa mechi hizo Yanga, Yanga, Wydad, Wydad.
Nafasi sasa.
Zote hizi kadaka Ally Salim. Ana ubora, hana ubora?
Bora wa nani sasa?
Si golikipa Ally Salim?
Ally Salim kwa Ally Salim mwenyewe ana ubora, lakini Ally Salim kwa nani mwingine sasa ndo mtihani.
Kwa nini ana ubora? Kwa nini ana ubora Ally Salim? Kwa nini?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.